Vipi?
Mambo fresh, inakuwaje?
Shwari.
Shwari kabisa.
Bwana mwanangu, umetoka simple sana kwanza.
Niko simple tu. So unajua hii ni shughuli yetu. Ya leo ni shughuli yetu ya furaha. Unajua sisi watu wa Bongo Movie wengi wanadhani sisi ni wazururaji au watu ambao tupo tupo tu.
Kwa nini unahisi hivyo sasa?
So inapotokea kitu kama hichi, mmoja watu wa Bongo Movie anapopata familia au anapoanza maisha ya ndoa, sisi kwetu ni faida. Ni faida kwa maana kwamba watu wanatuona sisi kama ni watu tu ambao tupo. Yani tupo tupo tu kwamba labda ni watu ambao hawawezi kuoa au kuolewa, vitu kama hivyo. Lakini tunaona Maya amepata mchumba na anaolewa. Kwa hiyo ni kitu kizuri kwetu. Sasa katika tasnia tunakuwa tumetoa mtu mmoja tayari, tunapunguza watu ambao wako bachelor. Yeah.
Unahisi ni kwa nini watu wanaingia katika maisha ya ndoa hasa vijana, lakini ndoa zao zinakuwa hazidumu kwa muda mfupi huwa zinavunjika? Labda ukiwa mtu ambaye ume experience mambo hayo, una lipi la kuzungumzia?
Yeah, labda tuseme mazingira, alafu pia umri. Unajua mathalan kama hivi Maya anaolewa katika umri huu, ni inakuwa ni better than, kwa sababu tayari mambo mengi kashayaona, kashapitia kwenye vitu vingi. So anaenda kuishi maisha kutulia kabisa. Wengi ndoa za watu wengi zilizovunjika ni wale ambao bado wasichana wadogo au wavulana wadogo, ndio ndoa zao nyingi zilikuwa zimevunjika. Lakini kwa umri wa Maya, nini asichokijua? Alipoamua kuingia kwenye ndoa ameingia mzima. Ya, kwa hiyo mtu kama Maya tutamuona anadumu milele na milele.
Turudi katika kazi ambayo unafanya ya filamu. Dude amesha kutapeli mtu yoyote kutokana na kazi ambayo unafanya?
Pana, kwa sababu kama ningewahi kupata tatizo hata watu wangepoint wakasema huyu jamaa huyu anafanya hizo kazi, lakini sijawahi kufanya hicho kitu. Kwanza sijui.
Lakini ipo kuna sehemu ushaingia wakasema Dude kaingia huyu bwana, tukae vizuri.
Of course kwenye vitu vya thamani, kwenye sehemu ambazo zinakuwa zina vitu vya thamani, labda sehemu maduka ya simu, saa, wanakuwa wanachukua tu tahadhari.
Wanakukimbia kabisa.
Yaani hata kama nachukua nimeenda kununua simu kwamba mtu atanifuatilia mpaka ninunue simu, anaweza kaacha wateja wengine. Of course watu wanafikiria kitu kingine.
Uoga unajisikia hali gani ikiwa ikitokea vile?
Ya, najua message imeenda, najua nachofanya ni kitu kizuri, najua nakifanya katika kiwango cha 100%, kwa sababu unapoona watu au nani wanachukulia vile wanavyofanya ni kweli, basi umelenga, umegonga pale. Kwa hiyo najipongeza mimi mwenyewe kwa sababu naona kitu ninachokifanya ni kitu bora zaidi.
Dude ni mkongwe katika tasnia hii, labda unahisi ni kwa nini wasanii wa Bongo Flava Music wanafanya kiki ili kuweza kutoka, ili kufika mbali tofauti na wasanii wengine?
Yeah, of course hiyo iko kweli. Bongo Flava na juhudi nyingi kuliko Bongo Movie. Bongo Movie nadhani tunabweteka au tukitapopata majina basi tunatulia, kwa sababu korabo si lazima ziwe Bongo Flava. Korabo sisi tunaweza tukafanya. Hata wenzetu Bongo Flava walianza wakawa wanafanya na Uganda kidogo, mara unasikia AY na Chameleone, mara unasikia sijui Professor J na Chameleone, mara unasikia Nonini sijui na nani. Walikuwa wanafanya hizi korabo za East Africa. Hata Diamond alikuwa anazunguka hivyo, baadaye akampata Davido, baadaye akatusua. Lakini sisi bado hatujataka kufanya korabo. Hata kazi zetu Bongo tunafanya hivyo hivyo. Hatujitutumui kumleta msanii kutoka Kenya, hatujitutumui kumleta msanii kutoka Burundi, Rwanda. Baadaye unakuja kumpata Mghana, Mnigeria, South Africa. Kazi zetu kwa sababu zimelenga sana Kiswahili na hapa Afrika, nani ya East Africa. So tunashindwa kufikiri, ni lazima tubadilike ili tuweze kutusua kama wanavyofanya Bongo Flava.
Thanks bro.
Asante.
Bongo Bongo ali mtu unakuwa sana.
Dar es Salaam. Oh.